Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakimshukia sana Diamond Platnumz Simba kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Hebu jamani, sikilizeni kitu kimoja. Kama Diamond Platnumz ye mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuzaa na Tanasha Donna Oketch, na Diamond Platnumz huyo huyo ameweza kumtelekeza Tanasha Donna Oketch, na Diamond Platnumz huyo huyo ameweza kumtelekeza mwanae ambaye ni Naseeb Junior. Je, kweli mtu huyo hapo ataweza kusaidia mtu? Hayo maswali yamekuwa akiulizwa sana na kila mtu, na watu wakishindwa kuelewa kwamba kama Diamond Platnumz kila mtu anatafuta kwa sababu ya familia yake, lakini Diamond Platnumz haonekani kuguswa na familia yake, bali ameendelea kusaidia watu wengine. Tumeona yule mtu ambaye ameweza kumchora tattoo, kitu cha kijinga kabisa, ameweza kumsaidia milioni 1. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wakizani kabisa kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz ni kama drama wala sio halisi, kwa sababu kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz mbona hakifanyi katika familia yake? Na hapo ndipo ambapo wasiwasi mwingi sana unakuja kwa Diamond Platnumz na mashaka mengi sana yanakuja kwa Diamond Platnumz, kwa sababu haiwezekani wewe uwe na pesa nyingi kama zile lakini eti ushindwe kusaidia your family halafu uweze kusaidia watu wengine baki. Kitu hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakikipa big no, na kitu hiki hapa kikionekana kabisa kuna kitu behind the scene. So kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekuwa hawakijui ni kwa sababu gani Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia hivyo Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa akimfanyia Naseeb Junior. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakilaumu sana na wamekuwa wakilaani kitendo cha Diamond Platnumz kuonekana kuwa na utata sana katika kuhudumia watu ambao wanamhusu kabisa, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli si watu wa kuwekea maanani katika swala la kwenye maisha yako, kwa sababu kama mtu kama huyu ameweza kumtelekeza mwanae wa damu kabisa ambaye ni Naseeb Junior na mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, kweli mtu huyo hapo ataweza kujali mtu baki? Sio kitu hicho hapo kimeweza kuleta mkanganyiko na watu wameweza kudiscuss vitu vingi sana na kuonekana kabisa kweli kuna ukweli maneno hayo hapo, lakini hatujui kusema za ukweli kitu gani ambacho kinamsukumia Diamond Platnumz mpaka amekuwa na tabia hizo hapo, kwa sababu Diamond Platnumz watu wengi wanaamini kabisa ni mtu ambaye ana moyo na ni mtu ambaye ni wa kujitoa. So kama ataweza kusaidia watu wengine, kwa nini anashindwa kusaidia watu ambao ni wa karibu wake, anaweza kusaidia watu baki? Kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea Diamond Platnumz na kwenye maisha yake yeye, bali watu wamebaki tu wakiangalia Cinderella ile pale ambayo. Lakini bwana, kuna wakati mwingine ukweli ndio unauma, lakini watu inabidi tuongee ukweli, kwa sababu kweli Diamond Platnumz ni mtu mwenye pesa, kweli Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatoa, kweli Diamond Platnumz ni watu ambao anasaidia watu kama kina Rayvanny, Zuchu, Harmonize, Mbosso, LavaLava, lakini how come kwamba Diamond Platnumz anashindwa kusaidia familia yake, nikimaanisha kwa upande wa Uganda. Hata Uganda huko sidhani kama vile anatoa zile child support ambazo zinatakiwa. Kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ndio kwanza kazima data. So kitu hicho hapo bana, lazima tu watu waulize, lazima watu tu wafukunyukue, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida na kila mmoja anashindwa kuelewa kwamba where is the problem, na kila mmoja akijaribu kutafuta tatizo liko wapi, lakini kila mmoja akishindwa kuelewa kwamba tatizo kubwa linatokea wapi kwa Diamond Platnumz kushindwa kusaidia familia yake. Unajua siku zote kama ambavyo nimekwisha kukuambia kwamba mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanamke moja kwa moja, yani mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanaume moja kwa moja, na hili linajionyesha wazi kwa Tanasha Donna Oketch kwamba bado ana zile chembe chembe za kumpenda Diamond Platnumz. By the way, atampenda kama rafiki lakini sio kama mpenzi, lakini atampenda pia kwa vile ambavyo ameweza kumzalia mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So vitu kama hivyo hapo haviwezi kupingika, wala hauwezi eti kusema kwamba moja kwa moja Tanasha Donna Oketch anamchukia 100% Diamond.
Platnumz? Jibu ni big no, kwa sababu Tanasha Donna Oketch naye pia yule pale ni binadamu, na vile vile Diamond hajafanya ubaya tu peke yake, bali kuna uzuri pia ambao ameshawahi kuufanya katika maisha yake. So lazima ujue kabisa kwamba moja kati ya watu ambao pia inabidi waheshimiwe ni Diamond Platnumz katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, hata kama ametakuwa amefanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch inabidi amuonyeshe ule ukaribu, lakini ule upendo ambao ni wa kutoka moyoni, hata kama sio mapenzi. So kitendo bwana, au tunaweza kusema kwamba kwa Naseeb Junior inatakiwa pia azingatiwe sana katika swala lake yeye la kwenda kwa baba yake, kwa sababu tunajua kabisa Naseeb Junior ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye kusema za ukweli tunaona anapata ile child support kutoka kwa mama yake tu, lakini kwa Diamond Platnumz no. Na Diamond mwenyewe pia ameendelea kutulia tu, ameendelea kumute. Hatujajua ana maana gani kwa upande wake yeye Diamond Platnumz, lakini watu wengi wamekuwa wakiblame sana issue hii hapa kutokana na yeye kumtelekeza Naseeb Junior, kwa sababu watu wanaamini kabisa Naseeb Junior ni jembe na lingeweza kuja kuokoa kila mtu katika familia ama maisha ya mama Diamond ama ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz imepitia katika heka heka na inaendelea kupitia katika heka heka. You never know about tomorrow. So wangemjali Naseeb Junior today, you never know about tomorrow, kwamba angeweza kuwasaidia, hata pia asingeweza kuwasaidia, lakini angeweza kukidhi mahitaji yake ama maisha yake. So bwana, mapenzi haya ya Naseeb Junior kwa Tiffah Latifa yanaonekana kabisa yapo kutoka moyoni, na inaonekana kama kweli damu ni nzito kuliko maji, kwa sababu kitendo tu cha Naseeb Junior ambapo hajatengemaa mpaka akili na anaweza kugundua kama huyu ni Tiffah, huyu ni nani, kitu hicho hapo kimekuwa kusema za ukweli kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior he is the one kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wamebarikiwa sana, na ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa na nyota kali sana ya kupendwa na kila mmoja. So Naseeb Junior Tomboy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa bana, wamekuwa wakipendwa sana kwa sababu we angalia tu upepo wa Naseeb Junior ni mkali sana, ni mkubwa sana. Yaani kila mmoja umeona kabisa kama vile anamzungumzia Naseeb Junior hivi, Naseeb Junior vile. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa kwa upande wake, na kimekuwa kusema za ukweli kikiwapa moyo mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady, na wakiamini kabisa anakuja kumsaidia sana Tiffah wakati pia naye atakapokuja kuwa mkubwa. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.